Mbaya kwa sababu leo uliweka Simba. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mchezo umetamatika salama, hakuna injury yoyote, lakini kitu kikubwa pekee tumeondoka na pointi tatu.
Unaelewa? Poa poa. Fresh fresh.
Furaha zaidi kwa upande wangu tumeondoka na magoli mengi.
Una?
Unajua tumeona Simba namna ambavyo ilikuwa inacheza, issue ya kwenda kuscore kwenye mechi moja, huwezi kwenda kuscore labda unascore goli moja au 2-1, kwa hiyo kidogo unakaa lakini unakuwa una pressure.
Natembea. Haina noma, haina noma. Shusha mwanga, mbona iko slow?
Lakini namna ambavyo imecheza leo Simba na kwenda kuscore magoli mengi ni furaha sana, hasa kwa upande wangu.
Ishushe mwanga. Inaenda slow motion.
Ukishusha hivi na leo mwanga inakuwa giza sana.
Tumeona namna ambavyo kipindi cha kwanza timu ilivyoenda kucheza kidogo ilionekana mashabiki tunakuwa kwenye pressure sana kutokana na namna ambavyo timu zilikuwa kama zinaenda kushindana.
Ukishusha hiyo umeona inavyokuwa.
Kwa maana kwamba TRA nao walikuja na mbinu ya kwenda kushambulia na Simba nao walikuwa wanashambulia. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure sana kutokana na kocha namna ambavyo alienda kuanza mechi ya leo katika eneo la kiungo kumweka Neo Maema pale na Clatous Chama, tunaonekana moja kwa moja timu inatukaba, ndio maana yakawa mashambulizi mengi kwa upande wetu, lakini tukaenda dakika 45 na goli moja, tukaja kipindi cha pili, nadhani baada ya kucheza cheza Neo Maema baada ya kupata goli alienda kupumzika, lakini kwenye mechi ya leo nadhani tangu dakika ya kwanza Simba ilienda kupeleka pressure kwa wapinzani. Ndio mpira ambavyo inatakiwa icheze na ndio Simba ambayo mashabiki tunakuwa tunaitaka, kwa sababu tumeenda kuwin kwanza magoli matatu na kwenda kuchukua alama. Hii TRA sio timu ya kawaida, ni timu nzuri. Nadhani tumeiona namna ambavyo inacheza, ni mpinzani mzuri sana. Tumeona hata wapinzani wetu ambao ni Yanga walienda hawakupata alama yote, alienda kuwazuia, pengine sio kwenda kupata alama moja tu, hata kupiga on target. Yanga alicheza na TRA ya kwenda kupiga hata on target moja, lakini leo Simba umeona wameenda wamecheza, wametumia yale madhaifu aliyokuwa nayo TRA, wakaenda kuonyesha ubora wao na kwenda kuscore. Mdogo kaonyesha udogo wake, mkubwa Simba Sports Club ameendelea na kuonyesha ukubwa wake. Tumevuna alama tatu muhimu ambazo zimeweza kusogezea nafasi kidogo.
Pengine
Issue ya kwanza unapokuja kwa mpinzani, unajua kila mechi ina game plan yake tofauti. Namna ambavyo Simba amecheza na TRA sio namna ambavyo Simba atacheza na timu nyingine, kutokana na namna wapinzani ambavyo wanakuja. Kwa hiyo kocha Ndayiragije alikuja na kikosi kizuri, kwa sababu alienda kupanga kikosi kwa usawa. Kwamba hawa wachezaji inaenda kuweka viungo wengi kusudi waende wakashindane na Simba, kwa sababu wanajua kwenye Simba Sports Club wao wengi na wao Simba matumizi yetu sisi sana ni kwenye eneo zima la viungo, kwa maana kwamba tunakuwekea juu viungo wengi washambuliaji. Kwa hiyo naye Etienne Ndayiragije alikuja hivyo hivyo, isipokuwa tu baadhi ya wachezaji wao pengine tunaweza tukasema kukosa ile quality ya moja kwa moja. Tunamuona Chobwedo anacheza vizuri yule, kama Mbeumo, ni kama Mbeumo vile, avue kile kinyago cha kuitwa Chobwedo. Kibabage amemdhibiti, na hapa ndio inaonyesha ile kazi na umri. Unaona namna ambavyo Kibabage leo amecheza, ameenda ametengeneza goli, lakini pia ameenda kuzuia mashambulizi. Backline nzima ya Simba Sports Club imeenda kucheza vizuri, imeenda kucheza kikubwa. Sisi ubingwa of course, kwa namna ambavyo tulikuwa tunacheza unaweza ukahisi kama tulikuwa hatutaki, lakini ubingwa wenyewe ndio sisi tunataka, kwamba jamani, hebu shindeni mechi zenu mkachukua ubingwa, kwa sababu tukimwangalia mpinzani wetu of course ameshinda mpaka leo Yanga mechi 11 ambazo ameshinda, lakini amedraw mechi 5. Kwa moja kwa moja unaona kupitia yale na namna ambavyo anacheza yeye Yanga. Yanga ni timu kubwa, timu kubwa waga siku zote waga hazifi. Ipo siku atagundua madhaifu yaliyokuwepo kwenye kikosi chake, akaenda akashtuka. Akija akistuka, sisi tukute tuko mbali, kwa maana kwamba kila mechi nao tunaocheza inatakiwa tutachukua alama tatu. Ligi ni marathon, so lazima ukimbie kwa spidi ndogo. Unaweza ukakimbia hata kwa taratibu, lakini cha msingi unakusanya alama. Kwa hiyo alama hizi sisi kwa upande wetu zilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu tumeziweka kibindoni. Tunaangalia nadhani ni break time sasa kwenda kujipanga zaidi na kocha akafanyie kazi tena katika eneo zima la mbele la ushambuliaji. Leo tumescore, lakini bado unaona namna gani ambavyo kwenye kwenda kutengeneza nafasi, tunatengeneza nafasi nyingi na kwenda kuscore magoli mengi sana. Baadaye haya magoli tutakuja kuyakumbuka, kwa sababu ligi sasa hivi ukiangalia sio mtu wa kwanza na wa pili wanaenda kuwin, wanaenda kudondosha alama, kila mtu anachukua alama moja alama moja, kama ambavyo unaona Azam ana draw 7 mpaka siku ya leo.
Nasema pia timu contenders zilikuwa zinapata shida na wachezaji
Naam, hicho kitu kipo, ndio maana unaona ushindani kwenye ligi unakuwa ni mkubwa. Na hivi tunapoenda kwenye duru la pili, ligi itakuwa ngumu zaidi kuliko hata hivi ambavyo tunaona, kwa sababu kuna timu ambazo zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambayo inatakiwa ijiweke kwenye mazingira mazuri, kuna watu wamejiwekea malengo, wanataka wamalize kwenye ile top 4. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana kwenye duru la pili. Haya wanaolalamika Yanga itakuja na sisi kwa Simba Sports Club, lakini kama tutakiweka kikosi chetu sawa, nadhani Yanga wanalalamika, wao wanacheza siku moja, siku ya pili mechi, ndio kitu ambacho kinaenda kwenye duru la pili. Simba itakuwa inacheza leo, inapumzika kesho mechi hivyo hivyo itakuwa kwenye katika raundi ya pili. Kwa hiyo mimi nadhani tukiweka kikosi chetu sawa.
Pale sehemu yenye mapungufu twende tukayafanyie vizuri. Neo Maema na Chama Clatous leo walikuwa chini sana, japokuwa Neo Maema amescore, lakini haifichi uhalisia wa makosa yake kiwanjani. Neo Maema sio yule mchezaji ambaye sisi tulikuwa tumemsajili kwamba aje acheze, bado amedrop sana kiwango. Chama pia, japokuwa kocha anampenda sana Chama, nadhani hataki falsafa ya uchezaji wa Simba iende ikapotea, kwa maana kwamba yeye ndo anaamua Simba icheze vipi, lakini ukimwangalia anakuwa sio yule Chama ambaye tulikuwa tunamtaka leo. Ole Sekeula pia na yeye hakuwa siku nzuri kazini, japokuwa kwenye mchezo.